بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده ربي لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أيها الناس عباد الله، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. روى الإمام الترمذي من حديث عبد الله بن عمر رضي الله تعالى عنهما قال: كنت مع رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، فجاءه رجل من الأنصار فسلم على النبي صلى الله عليه وآله وسلم، ثم قال: أي المؤمنين أفضل؟ فقال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: أحسنهم خلقا. ثم قال: أي المؤمنين أقيس؟ فقال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: أكثرهم للموت ذكرا وأحسنهم لما بعده استعدادا، أولئك الأكياس، أولئك الأكياس، أولئك الأكياس. Baada ya kumhimidi Allah tabaraka wa taala, kadhalika na kumsalia mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na kuhusieni Uislamu pamoja na kuihusia nafsi yangu Kumcha Allah tabaraka wa taala. Hakika jambo hili la kumcha Allah tabaraka wa taala ndiyo sababu ya Uislamu wote kufaulu, na hakuna njia nyingine kinyume na njia hii ya watu kumcha Allah tabaraka wa taala. Na yule ambaye ataenda kinyume na jambo hilo la kumcha Allah tabaraka wa taala, basi atakuwa ameipelekea nafsi yake katika maangamivu. Hotuba yangu ya leo nimependa nigusie sehemu katika tabia njema, na tunagusia jambo hili au tunawakumbusha Waislamu jambo hili kwa sababu ni katika mambo ambayo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ameyazungumza ya kwamba innama bu'ithtu liutammima makarim al-akhlaqi. Anasema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ya kwamba hapana, si vinginevyo, nimetumwa mimi katika miongoni mwa kutumilizwa mtume ni kutimiza tabia njema, kwa sababu ukiwaangalia Waarabu na wasiokuwa Waarabu kabla ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kutumwa, basi walikuwa na tabia mbaya sana, na jambo hili Mtume lilikuwa likimhuzunisha. Yule mwenye nguvu anakula mali kwa dhulma na batil kwa yule mtu asiyekuwa na nguvu. Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipotumwa alikuja kutimiza tabia njema. Na kama wewe utakuwa unafanya ibada lakini jambo la tabia njema bado kuna lumbali, basi uchamungu wako huo utakuwa una sehemu ya mapungufu. Lazima ujitahidi uwe na tabia njema, na hili linathibiti katika hadithi hii aliyosema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akisimulia Abdullah ibn Umar radiyallahu ta'ala anhuma qala, anasema Abdullah, kuntu ma'a Rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Anasema siku moja yeye Abdullah alikuwa na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, fajaahu rajulun min al-ansari, akamjia mtu mmoja katika maansari wa pale Madina. Faqal, akasema, ayul mu'minina afdal. Swali moja muhimu sana katika hawa Waislamu wote, ni yupi Muislamu ambaye ni bora kuliko wengine wote? Ni Muislamu gani ambaye ni bora kuliko Waislamu wengine wote? Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Mtume akasema, ahsanuhum khuluqa, ni Muislamu ambaye ana tabia njema. Muislamu mwenye tabia njema, Muislamu huyu ni bora kabisa, hakuna mfano wake huyu. Yule bwana akaendelea kuuliza, kisha akasema, wa ayyul mu'minina aqyas, ni yupi Muislamu ambaye aqyas, mwenye akili kuliko wengine? Swali la kwanza ni yupi Muislamu ambaye ni bora kuliko wengine? Mtume akamwambia mwenye tabia njema. Swali la pili anauliza kwamba wa ayyul mu'minina aqyas, ni Muislamu gani ambaye ni mwelevu zaidi, Ana akili kuliko wengine? Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, akasema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, aktharuhum lilmauti dhikra, Muislamu ambaye ni mwerevu, Muislamu ambaye ana akili kuliko wengine ni Muislamu ambaye atakuwa kila wakati anayakumbuka mauti, kwamba ipo siku mimi nitaondoka, ipo siku mimi nitakufa. Anakuwa jambo hilo linampatia muda kukumbuka. Kisha Mtume akasema wa ahsanuhum lima ba'dahu isti'dadan, na akawa ni mbora, akawa ni mzuri wa maandalizi. Ameshajua kwamba ameshakumbuka mauti, basi anayefanyia maandalizi yake kila siku. Mtume akasema ulaika al-akyas, hao ndio wenye akili timamu. Sasa tabia njema ni mlango mpana sana, hatuwezi tukazungumzia kwenye kikao kimoja kama hiki tukamaliza tabia njema, hatuwezi, bali vikao tofauti tofauti. Sasa katika tabia njema, mimi nimependa nichangie mchango kidogo tu, sehemu au kijisehemu ya tabia njema. Ndugu zangu katika imani, miongoni mwa tabia njema asidqu, miongoni mwa sifa za tabia njema ni mtu kuwa mkweli, kujipamba na sifa ya ukweli. Sifa ya ukweli ni katika tabia njema ambazo zinaanza kusahaulika, hasa katika haya maisha ambayo tunaishi nao. Watu wengi wamekuwa sio wa kweli, watu wengi wamekuwa sio wa kweli. Na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, au katika jambo ambalo Allah tabaraka wa taala anatutaka sisi Waislamu ni watu kuwa wa kweli. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mliomwamini Allah tabaraka wa taala, ittaqullaha, mcheni Allah tabaraka wa taala, wa kunu ma'a sadiqin, mcheni Allah, ukweli wa kumcha Allah. Lakini sambamba na hilo, muwe na watu wa kweli, muwe ni wa kweli, msiwe wajanja wajanja, muwe ni wa kweli. Bali kwa Muislamu katika jambo linalopendeza kwako yeye, awe na tabia ya kuzungumza maneno yaliyonyoka, asiwe anazungumza maneno ya kupindapinda, mara leo nasema hili, kesho lile. La, uwe ni mkweli. Na sababu za mtu kutengenezewa mambo yako ya duniani pamoja na akhera ni ukweli wako, na kinyume na hapo ni mambo yako kutokuenea. Anasema Allah tabaraka wa taala, ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida, enyi mlioamini mcheni Allah tabaraka wa taala, na mkiwa mnazungumza semeni maneno ya kweli, muwe ni wa kweli wa mazungumzo, msio waongo. Ni tabia moja mbaya sana, tabia ya mtu kutokuwa mkweli. Akasema Allah tabaraka wa taala, yuslih lakum a'malakum, malipo ya ukweli Allah atakutengenezeeni, Allah atakufanyia vizuri matendo yenu, wa yaghfir lakum dhunubakum, na mtasamehewa madhambi yenu. Hii ni katika moja ya malipo ya ukweli. Bali Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akaja akachangia mchango katika ile ukweli, Rawal Imam Muslim, amepokea Imam Muslim min hadithi Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu ta'ala anhuma qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, asema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, inna sidqa, hakika ya ukweli, hakika ya ukweli, yahdi ila albirri, ukweli siku zote unampelekea mtu kuwa ni mwema, kwa sababu utajichunga wewe, nikionekana hapa itakuwa vipi, yani utakuwa ni mwema wewe. Hakuna sehemu ambapo utakuwa sehemu za shubha utakuwa unajiepusha nazo. Wewe talibul ilm, mfano napiga mfano tu, talibul ilm, Muislamu, mwana sunna, eti na wewe kifua kimekutoka ni mpenzi wa mpira, washabikia kweli kweli, wapenda kweli kweli, mpaka mishipa imekukakamaa. Timu yetu hatukubali, bora kocha abadilishwe. Haya ni maajabu haya. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema inna sidqa, hakika ya ukweli, yahdi ila albirri, ukweli unampelekea mtu kuwa mwema. Ukweli, mazungumzo unayazungumza unayakumbuka, kwa sababu mtu anakuwa ni muongo. Naoneni watu waongo wote, Allah amewanyima uwezo wa kukumbuka, hawana kumbukumbu waongo. Leo utazungumza hili, leo hili. Hasa wale unaoambia wanakuwa, mbona hatukuelewi? Kuna siku ulisema hivi, leo hatukuelewi. Tabia ya uongo. Akasema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, inna sidqa, hakika ya ukweli, yahdi ila albirri, ukweli unampelekea mtu kuwa mwema. Wa innal birra, na hakika ya wema, yahdi ila aljanna, wema kama wema unampelekea mtu peponi. Ni kweli kabisa. Kisha Mtume akasema inna rajula, hakika ya mtu, la yasduqu, atajilazimisha kuwa mkweli, wa fi lafdhin wa yataharra sidqa, na atajipamba, atajizoeza kuwa mkweli, hatta yuktaba inda Allahi siddiqan, mpaka mtu huyu ataandikwa mbele ya Allah mkweli. Yani leo sisi katika mambo ya kidunia ukiwa una kazi fulani, labda ni mgonga vyuma, labda ni mtu fulani, watu watakuita jina kutokana na kazi yake. Si yule bwana yule muhunzi yule, si yule bwana fundi mirango yule, si yule bwana kadha wa kadha. Watakuita watu sifa ya jambo lako lile, si yule bwana muuza spare, mfano kama hivyo. Ili tu sasa wewe unapojipamba na sifa ya ukweli, unaandikwa kwa Allah, mja wangu fulani mkweli. Jina lako hilo, lakabu yako utapewa mkweli. Kisha Mtume akasema wa innal kadhiba, hakika ya uongo, yahdi ila alfujuri, uongo unampelekea mtu kuwa muovu. Kila siku unadanganya, unadanganya kila siku, wewe ni muongo, unadanganya, wewe utakuwa ni muovu. Na leo katika zama tulizokuwa nazo, jambo la uongo limekuwa ni ada kabisa. Yaani kuna mtu maisha yake bila kusema uongo hawezi akamove maisha yake. Sasa Mtume anasema akiuzungumzia uongo, innal kadhiba, hakika ya uongo, yahdi ilal Fujuri, uongo unampelekea mtu katika uongo unampelekea au uongo unapelekea kuwa muovu. Wa innal fujura, na hakika ya uovu, yahdi ila nar, inampelekea mtu kuingia motoni. Kisha Mtume akasema wa inna rajula, hakika ya mtu, la yakdhubu, atasema uongo kila siku, atasema uongo. Katika matamshi mengine Mtume anasema wayataharra alkadhiba, na atajipamba na ule uongo. Akizungumza lazima adanganye. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akasema hatta yuktaba inda Allahi kadhaban, mpaka huyu mtu mbele ya Allah atakuwa anatambulika, mpelekeeni mja wangu fulani muongo wa hazina, la haula wala quwwata illa billah, ambaye ni wewe. Huu ni mfano unapiga. Ndugu zangu katika imani, katika tabia ya ukweli ni tabia ambayo itakunusuru wewe. Mwambie mtu huna, usikie na muahidi uongo, usiwe hivyo, mimi hiki kitu sina, kitu hiki siwezi, usiwe muongo. Wallah, tabia ya uongo ni tabia mbaya sana kwa Muislamu. Sasa leo umma wa Kiislamu, jambo la uongo limekuwa ni sehemu katika maisha yetu. Jambo la uongo limekuwa ni sehemu katika maisha yetu. Aqulu ma sami'tum astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillah, alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalam ala rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wa ba'd. Baada ya kumuhimidi Allah tabaraka wa taala na kumsalia mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na kuhusieni Uislamu mara nyingine kumcha Allah tabaraka wa taala, innahu kad faza almuttaqun. Hotuba yetu tunazungumzia kunako tabia njema, na tukasema miongoni mwa tabia njema ni mtu kuwa mkweli. Hili jambo lenyewe la ukweli, wanazuoni rahimahumullahu ta'ala wameligawa sehemu kama tatu. Sehemu ya kwanza ya ukweli, sidqul abdi ma'a rabbih azza wa jalla, ni mtu kuwa mkweli na Mola wake, ni mja kuwa mkweli na Mola wake, kuwa mkweli na Mola wako. Sehemu ya pili, sidqul abdi ma'a rasuli sallallahu alayhi wa alihi wasallam, mtu kuwa mkweli ni mja kuwa mkweli na mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mfano mdogo, hawa watu wa bid'a hawa ni waongo na mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wanajifanya wanampenda mtume, lakini ukimwangalia mtume, ukisoma mtume alivyokuwa na wao tofauti, mashariki na magharibi, waongo, watu wa bid'a. Kadhalika as-sidqu sidqu al-abdi ma'a khalqi llah. Sehemu ya tatu ni ukweli wa mja pamoja na viumbe wa Allah tabaraka wa taala. Na kipengele cha mwisho kina vipengele pia. Katika vipengele vitatu, mtu kuwa mkweli pamoja na Allah tabaraka wa taala, mtu kuwa mkweli pamoja na mtume, Sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na mtu kuwa mkweli pamoja na viumbe wa Allah tabaraka wa taala. Mimi nitagusia sehemu moja tu ambayo ni sehemu hatari sana, watu hatujui. Sehemu hii nitakayogusia sidqu al-abd, sidqu al-abd ma'a rabbih, ni ukweli wa mja. Sidqu al-abdi ma'a rabbih, ni ukweli wa mja pamoja na Mola wake. Qala al-Allama Ibn Qayyim rahimahullah ta'ala, nasema al-Allama Ibn Qayyim katika kitabu chake Madarij as-Salikin anasema rahimahullah ta'ala, walaysa shay'un anfa'u lil'abdi min sidqi ma'a rabbih azza wa jalla fi jami'i umurihi. Anasema al-Allama Ibn Qayyim rahimahullah ta'ala, walaysa shay'un anfa'u lil'abdi, hakuna jambo ambalo anfa'u lina manufaa zaidi kwa mja min sidqi, kuliko kuwa mkweli maa rabbihi, pamoja na Mola wake, fi jamii umuri, katika mambo yake yote, katika jambo ambalo litakalo kusaidia wewe ni wewe kuwa mkweli pamoja na Mola wako. Hivyo unavyoonekana ndio ulivyo ndani, yani tunavyokuona sisi ndio uko hivyo hivyo ndani, au una mambo yako mengine ambayo ni tofauti na ulivyo. Yani hivyo sisi tunavyokuona umevaa nguo, mavazi mazuri, dhahiri yako ni nzuri kweli, na ndani uko hivyo hivyo, uko na Mola wako hivyo hivyo wewe. Lakini kama tuko kinyume na dhahiria yetu, Waislamu tumcheni Allah tabarak wa taala, tumcheni Allah, tuweni ni wa kweli na Allah. Yani kuna mtu mwingine anajipamba watu wasimgundue maovu yake, anajipamba vyovyote vile, lakini yale maovu yake yasigunduliwe, lakini watu waendelee kumsifu. Ndugu zangu, tabia hii ni mbaya sana. Tunavyoonekana, tuweni na tabia ya uwazi mbele ya Mola wetu, tuweni ni wa kweli. Tunavyoonekana hivi hivi na ndani tuwe hivyo hivyo, sio unaonekana vingine na ndani uko vingine. Unajua malipo ya mtu kuwa muongo na Mola wake, malipo ya mtu kuwa muongo na Mola wake, matendo utakayoyafanya au matendo tutakayoyafanya hali ya kuwa sisi ni waongo na Mola wetu, sio wa kweli, basi haya matendo yetu haya yote Allah atayaharibu, yote Allah atayaharibu. Ataharibu somo zetu, hija zetu, kila kitu patakuwa ni vumbi tu, hakuna kitu chochote, kwa sababu ya uongo mbele ya Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo katika kitu muhimu sana, tuweni na tabia za ukweli, tuweni na tabia za ukweli na Mola wetu. Rawa al-Imam Ibn Majah, amepokea al-Imam Ibn Majah min hadithi Thawbani radiyallahu ta'ala anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, anasema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, anasema Mtume sala na mazwe juu yake, la a'lamanna aqwaman min ummati, nitawafahamu watu katika umma wangu mimi, yaatuna yauma alqiyama, watu hawa watakuja siku ya kiyama, bi hasanatin, kwa matendo, kwa hasana nyingi sana, Bihasanatin, kwa mema mengi, amthali jibali Tihama bida, matendo ambayo mfano wa mlima wa Tihama ambao uko nyuma ya Riyadhi, waliofika Makka. Atakuja waliofika Madina, atakuja mtu na matendo haya makubwa kama mlima wa Tihama, bida, kwa maana kwa ikhlas, matendo haya wameyafanya kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Matendo, saumu, zaka, sadaka, kila kitu mtu kafanya. Mtume anasema fayaj'aluha Allahu haba'an manthura. Subhanallah, matendo yote haya yote Allah akajalia ni vumbi tupu, hakuna kitu hata kimoja, vumbi. Sababu ni nini? Sababu ni nini? Sababu sikilizeni, maswahaba walishtuka. Anasema Thauban anasema radhiyallahu ta'ala an, nikasema ya Rasulullah, ewe mtume Allah, sifhum lana, tuambie, tusifie ni watu gani hao. Jallihim lana, tupambie ni watu gani hao. Alla nakuna minhum wa nahnu la na'lam, tusiwe pamoja yao bila sisi kufahamu. Tuambie ni watu gani. Sikilizeni watu mtume aliwasema. Mtume akasema ama innahum ikhwanukum, hawa watu ambao Allah atayaharibu matendo yao ni ndugu zenu hawa, hawa ni ndugu zenu. Wa min jildatikum, jinsia yenu wenyewe. Wa ya'khudhuna min al-layli kama ta'khudhun, na wanasali qiyamu layli kama ambavyo nyie mnasali qiyamu layli. Hawa ni wacha Mungu hawa, katika dhahiri ya watu wacha Mungu hawa, mpaka mtu anasali qiyamu layli mcha Mungu huyu. Mtume akasema walakinnahum, lakini hawa watu qaumun, ni watu ambao idha khalau bimaharimi la, wakiwa sehemu ya faragha wasioonekana na watu, fantahukuha, wanafanya kila madhambi wanafanya. Al-Imamu Nawawi rahimahullah ta'ala akasema hivi, laisu sadiqina ma'a Allah. Bas ndipo napatafuta hapo. Hawa walikuwa sio wa kweli pamoja na Mola wao. Bas kabisa. Ndugu zangu katika imani, tuweni na tabia ya ukweli. Unaweza ukajifanya mjanja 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 mjanja, yani mtu yuko tayari watu wamseme vizuri, lakini miamala anayofanya yeye na Mola wake, la haula wala quwwata illa billah. Ndio maana inafikia tu baadhi ya watu wengine Allah anawafedhehesha, ule uchafu wao unadhihirika hadharani, mpaka unaambiwa fulani kakamatwa na jambo fulani, unakataa, sio kweli. Kwa jinsi alivyo. Kwa Uislamu, mimi nakusieni nasaha zangu, kadhalika na kuhusia nafsi yangu, tuweni na tabia ya ukweli. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha, mcheni Allah tabaraka wa taala, wa kunu ma'a sadiqin, kuweni pamoja na wakweli, kwa sababu ukweli ndio ambao utakao kunusuru katika akhira yako kesho, na uongo utaishia hapa hapa duniani. Ni bora leo kama leo uwe na maisha duni, lakini ujipambe na tabia ya ukweli. Tunamwomba Allah tabaraka wa taala kwa neema zake na kwa ukarimu wake atujalie katika ukweli. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum.